Nyinyi wadogo zangu, mimi nataka kuambia mweke akiba, msiandike sana, kwa sababu wale mabosi zenu mimi wanapiga simu kila wakati, hamjui mipango iliyokuwepo, nyinyi mnajiandikia.
Sawa.
Kwa hiyo yani nyinyi hamjui tunachokifanya, hamjui, nyinyi mnakaa mnaandika
Kuna mipango mikubwa.
Buga, mimi nishakuambia, mimi wala sinaambia, ndio maana siku zote nipo pingamizi nao.
andika.
Wakusema wanajuaga mimi ninavyowashia moto. Ila sipendagi tu kuandikaga mtandaoni. Ila wewe anajua, yeye na mwenzie. Huwa lazima niwataki bwana, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Yaani kifupi wasiingie migogoro.
Yaani msiingie, wekeni mnaweka akiba, kuna kesho na kesho kutwa.
Sawa maalim.
Kwa hiyo mimi mpira sitoki, ujue mimi ndo wangu mpira.
Hapo hawajiulizi kwa nini sasa hivi?
Yenyewe
Hawajiulizi kwa nini sasa hivi?
Muda huu.
hivyo nadhani mimi kuna rafiki yangu kama Hersi, kuna rafiki yangu kama mimi sikuwepo tu juzi na umeandika aje aliko, mimi sikuwepo mjini, mimi ndio kwa mimi yule ndugu yangu, bosi wangu, tajiri yangu, Hersi mwenzangu, rafiki yangu, kakaangu, mdogo wangu. Sasa nyinyi msiingie katika hizi vita, vita wengine hawajui. Sasa wewe Godi, mimi nakwambia kama rafiki yangu.
Sawa.
Sababu mimi najua wewe unanipenda, umeingizwa tu. Nanipenda kufa, lakini kaingizwa maskini ya Mungu na ushabiki ajui.
Sio wewe. Umeoa.
Haya maalim, niko na mheshimiwa diwani.
Haya bwana. Baba Mau, nitakutafuta bwana.
Inshallah.
Wiki nitakutafuta.
Amin.
Mwaka huu tunakupeleka hija kubwa.
Allahu akbar, inshallah. Kubwa hiyo mwalimu.
Sasa haji hiyo hija inaendaje?